J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa baada ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Singida Black Stars dhidi ya Simba Sports Club kutamatika katika uwanja wa CCM Liti pale Singida. Wachambuzi wameandika baadhi ya mambo ambayo wameyaona kupitia mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Simba amepata goli moja ambalo wameshinda Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia kupata alama tatu muhimu na kufikisha alama 40 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kuongoza Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa hapa niko na maoni ya George Ambangile, mchambuzi kutoka Wasafi FM, moja kati ya wachambuzi bora sana kutokea hapa Tanzania, kile ambacho wamekiandika kutokana na mechi hiyo ya Simba Sports Club dhidi ya Singida Black Stars ambao hawa walikuwa wenyeji pale katika uwanja wa CCM Liti. Sasa George Ambangile ameandika haya ambayo nakusomea hivi sasa, na kabla sijakusomea, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana pale kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. George Ambangile ameandika kitu hiki kutokana na vile ambavyo ameona dakika 90 za Singida Black Stars dhidi ya Simba Sports Club, akisema kipindi cha kwanza kuna timu moja ilikuwa inacheza kwa kutumia vichwa vyao zaidi ambayo ni Simba Sports Club, na nyingine walikuwa wanatumia hisia zaidi ambao ni Singida Black Stars. Maana yake mwenye matumizi ya kichwa zaidi anafanya maamuzi sahihi katika wakati sahihi. Mpanzu, Awa na Kibu muda mwingi walikuwa maeneo ambayo Kamara na Gego walikuwa hawaoni nyuma yao, na ndio maana mabeki wawili wakati wa Simba na viungo wao wawili Kagoma na Ngoma walikuwa wanawapita mara kwa mara kwa pasi za mbele. Baada ya hapo ilikuwa imebaki kwa Simba. Moja, maamuzi sahihi wakiwa na mipira maeneo hayo. Mbili, ransi nzuri ambazo mara kadhaa Mukwala alizifanya ili kuwatoa katika nafasi zao Anthony na Kennedy kufungua space kwa wenzake. Tatu, shooting sahihi, lenga lango kuona nini Metacha atafanya. Kama ulisikia sauti ya kocha Ramadhan anamwambia Kennedy toka nyuma kwamba timu ilikuwa chini sana kiasi kwamba hata mipira mirefu akipiga Singida second ball zote walikuwa wanashinda Simba. Kwa nini unafikiri? Kwa sababu kuna distance kubwa sana baina ya mstari wao wa ushambuliaji na viungo plus walinzi, na hii inatokea sana kama mabeki wakati wote wapo chini. Maana yake ni ngumu hata kwa viungo kuhama na fullback kusogea mbele. Kipindi cha pili Singida Black Stars waliamua kucheza mpira hasa eneo la kiungo na walinzi wao. Moja, Anthony na Kennedy walianza kusogea juu zaidi na kuanza mipira chini. Mbili, Gego na Kamara walianza kushinda mapambano yao na kupasia mipira maeneo sahihi. Ni yapi hayo? Kwa mchezaji wao bora akiwa na mipira ambaye ni Ibada na wings zote mbili. Hii ilifanya Simba kuanza kukabia chini ili kufungua space. Simba dakika kama 20 za mwisho na hata sabu ya Shamu, unajua kabisa tunalinda uongozi wetu. Moja, box defending nzuri. Mbili, goalkeeping nzuri Musa Kamara. Tatu, kaa na mpira kwa viungo akiupata na sio kuutupa haraka. Vitu ambavyo amevinoti George Ambangile. Cha kwanza anasema kwamba kufunga mipira iliyokufa inahitaji kwanza mpigaji mzuri wa mipira hiyo, Ahua. Mbili, bato nzuri Kibu dhidi ya Ande. Tatu, Kamara hapa confidence Malone pamoja na Hamza. Nne, Kagoma pora mipira achia mali. Kitu cha tano ambacho amekinoti George Ambangile anasema kwamba nafasi mbili nzuri kwa Rupia. Jambo la sita ambalo amelinoti George Ambangile anasema kwamba Bada ndio ufunguo wa Black Stars wakiwa na mali. Kitu cha saba ambacho anakinoti George Ambangile anasema kwamba Ngoma ukiacha goli lake kazima sana pale kati, good performance. Full time Singida Black Stars 0 Simba 1. Hivyo ndio vitu ambavyo amevinoti George Ambangile kupitia ukurasa wake wa Instagram katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Singida Black Stars dhidi ya Simba Sports Club, na mchezo huu Simba kuweza kuibuka na alama tatu pamoja na goli moja. Katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara tunamuona Simba yeye akiwa na alama 40 akiwa juu kileleni katika msimamo wa ligi hiyo, na Young Africans nafasi ya pili akiwa na alama 36. Siku ya kesho itakuwa ni siku ya Young Africans ambaye anacheza dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo naye tutaona kwa kesho nini ambacho atakifanya. Maoni yako niachie hapo chini kwa vile ambavyo umeuona mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Singida Black Stars, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, J&R Mtita TV. Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.